Ndugu mgeni rasmi, pia tunaomba kushauri kuhusu fedha zinazotolewa na serikali kwa ajili ya kuwakopesha wajasiriamali wadogo maarufu kama machinga, kwa kuanzia zigawanywe katika benki tofauti tofauti badala ya kuiachia benki ya NMB peke yake, ili kuleta ushindani na kurahisisha upatikanaji wa mikopo hiyo sambamba na kupunguza vigezo na masharti mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine yanasababisha wajasiriamali wengi kukosa fursa hiyo. Pia tunaiomba serikali kwa moyo wa unyenyekevu kabisa kutuanzishia benki ya wamachinga maarufu kama Machinga Bank, ili fedha zote zinazotolewa kwa ajili ya wajasiriamali zipite katika benki hiyo. Sisi tunaamini kwamba jambo hilo likifanyika litakwenda kuondoa usumbufu wa upatikanaji wa mikopo katika benki, kwani uwepo wa benki hiyo maalum ya machinga itakuwa ndio ufumbuzi wa upatikanaji wa mikopo na mitaji kwa wajasiriamali wadogo. Pia tunaiomba serikali ipanue wigo wa mikopo hiyo ili iguse nyanja mbalimbali kama vitendea kazi, viwanja vya makazi na kwa ajili ya kuongeza dhamana za wafanyabiashara ndogo ndogo. Pia tunapendekeza na kushauri kuwa na miradi ya kimkakati kwa ajili ya kujenga mustakabali mpana zaidi wa ustawi wa machinga nchi nzima, sambamba na kusaidia wataalamu wa kuendesha SACCOS zetu ili pia wamachinga waweze kukopa kupitia SACCOS zao kila mkoa. Lakini pia kwa juhudi zetu binafsi kwa kupitia kanzidata yetu tumefanikiwa kuwakopesha wamachinga zaidi ya 2000 kiasi cha shilingi bilioni 10 katika mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Maendeleo Bank. Na hadi sasa tunapozungumza zaidi ya wamachinga 500 wamepatiwa viwanja vya makazi katika kijiji cha Magoza wilaya ya Mkuranga. Na katika kufanikisha ujenzi wa makazi bora, tunaiomba serikali itudhamini mikopo ya ujenzi wa nyumba kupitia taasisi zake kama Shirika la Nyumba la Taifa au Shirika la Hifadhi ya Jamii NSSF, ili wamachinga waweze kupata nyumba na kuzilipia kidogo kidogo.